Naam, karibu tena katika programu ya kupendwa ya Hekima za Bitina. Kumbuka, anaongea na wewe leo si mwingine ni Christina Shusho, Bitina mwenyewe. Hekima yetu ya leo nilionayo, kwanza kabisa naanza na swali. Inakuwaje? Umeona wapi? Hivi wewe umeshawahi kukutana na mtu ambaye ni admini wa magrupu karibu 50? Yani mtu ana kazi ya yani ni admini wa magrupu. Yani akiamka asubuhi anasema mimi naamkaga mapema, anafunguaga tu magrupu. Ana grupu sio la wapi, ana grupu la kwake na familia yake. Yani wanaishi nyumba moja, lakini ametengeneza grupu la WhatsApp. Anakuja si grupu la kina nani, grupu la Kikoba, grupu la wapi, grupu la waenda. Yani ni kazi anayojua kubwa ni admini wa magrupu. Hakosi magrupu 50 na yote yeye ndo admini. Ndugu, unaupata wapi muda wa kusimamia vitu hivi? Na unakuta hayo magrupu anayotengeneza hayana msingi sana, yani sio vitu vya maana. Magrupu 50, alafu wewe tu ndo unakuwaga tu admini. Swali langu najiuliza, kwani kuna kuwaga hela huko kwenye magrupu ya nani? Kuna kuwaga na hela? Alafu kwa nini unatumia too much energy kwenye vitu ambavyo vingekuwa sio lazima sana? Na sisemi kwamba ni dhambi kuwa kwenye magrupu, but why all these groups? Why? Alafu wewe tu unakuwaga, yani huna kitu kingine unachokijua, yani sorry oh. Huna kitu kingine unachokijua zaidi ya kufungua magrupu ya WhatsApp. Ni ushauri tu, ni wazo tu. Don't get me wrong, I'm just helping. Najua kuna mtu mwingine amelemewa na huu ugonjwa, kwa sababu mwingine inakuwa kama yani ameshaathiriwa yani na hali zima ya kufungua fungua, yani ameshakuwa na ulevi wa kufungua magrupu. Ndugu, magrupu ya WhatsApp yanapozidi hayakusaidii chochote. Kwanza yanakutia hasara kwa sababu lazima uwe online most of the time, lakini na mara unapokuwa online ni wewe unatumia pesa zako kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa, wanasema lazima uwe unajibu na uwe active. How much money do you make out of all these groups? WhatsApp groups, how much money? Si dhambi kuwa kwenye magroup, si dhambi kuwa admin wa magroup, but how much money do you make out of all those groups? Mimi katika Hekima za Bitina nakuja tu kukuambia ni vizuri sana, pamoja na kusocialize na watu, pamoja na kuona kwamba una vitu vingi ambavyo ungeweza kushare na watu, but it's very important also kuangalia namna unavyotumia nguvu, time yako, energy kwenye vitu, ili at least katika hivyo vitu vile vinakurudishia pesa. Mheshimiwa, too much groups. Mheshimiwa, boss wa admin, boss admin wa WhatsApp, punguza magrupu yale ambayo sio lazima, achana nayo. Hiyo ni A. B yake, kweli wewe sio admin lakini unawekwa kwenye magrupu. Kwani ni lazima uwe kwenye magrupu mengi? Unakuta mtu mmoja na magrupu 70. Yaani 70 umevunja rekodi. Magrupu 20. Na waimbaji basi wenzangu na mimi nasema ngoja niwe nayo ni washashia linki zangu. Uwaga waangalii. Yaani sasa hivi wameshajua kabisa, wakiona linki yako nyimbo hiyo hawaangalii ngo, wanakudelete. Punguza magrupu. Baki na magrupu ambayo ni necessarily. Either labda kuna kundi la huko kwenye kundi la vijana kanisani, kundi la wamama, sawa? Okay, yani yale magrupu ambayo yana add value kwako. Kama ni mfanyabiashara kwenye kundi la biashara, kama ni mwanasiasa lazima utakuwa kwenye kundi la wajumbe, Wajumbe huko, Lazima uwe nao kwenye group. Yani vile vitu ambavyo vina add value kwako. Na si kwamba ni kuwadharau watu wengine, but try now kujifunza kwanza kuwa busy. Hata kama hujawa busy, act kwamba uko busy. Na kushauri, punguza magrupu ya WhatsApp. It's too much on you. You are not making any money and you are spending it too much. Too much money spending. Na wakati huo kipato chenyewe ni hafifu.
Unashangaa kwa nini unaendelea kuwa maskini badala ya kuongezeka. Kinachokutia umaskini cha kwanza ni magrupu ya WhatsApp. Ndugu admini, punguza magrupu na Mungu akubariki. Hii ni Hekima ya BITINA na leo tu nataka kushare na wewe. Thank you so very much. Thank you.